Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mimi la msingi kwamba ni kuomba Mungu tu, kwa sababu bado vijana wanapambana, ila tu lolote linalokuwa, ila kama penalti watumie vizuri. Unajua penalti ni mchezo wa kubahatisha. Yeyote ambaye atachanga karata vizuri basi atashinda, ila kwangu mimi natakia kila la heri kwa sababu ni kisiwa chetu. Mungu ajalie tupate ubingwa iwe second time, kwa sababu tangu 1995 walichukua kina Rifat Saidi na kina Salum, ila tunaomba wachukue na safari, nitafurahi sana.
Mechi zetu na hasa hasa mechi za ligi yetu kwa ajili ya kuipandisha timu katika daraja ili mwaka ujao, kwa maana mwakani, kushiriki katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa kikubwa niseme tu kwamba kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri na nimepata mazoezi mazuri. Nashukuru sana na washukuru, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Dar es Salaam Young Africans kwa kukubali ombi letu la mechi yetu hii bila kujali kwamba sisi ni daraja la chini yao, na pia niwashukuru kwa sababu wametupatia mazoezi mazuri sana kiasi ambacho kwamba na imani vijana wangu wanaweza kufanya vizuri katika mbio zetu za kutafuta kupanda daraja kwa ajili ya ligi kuu ya Vodacom ya mwaka ujao. Kwa sababu tupo nafasi ya pili, tunaongozwa na KMC ambao wanatuongoza kwa pointi 1. Sisi tuko nafasi ya pili, kwa hiyo bado tuko katika mapambano na tutapambana kuhakikisha kwamba timu tunaipeleka katika ligi kuu ya Tanzania. Of course changamoto hata katika ligi kuu zinakuwepo, lakini niseme tu kwamba ni hali halisi ya mpira wetu kwa hapa nyumbani Tanzania. Lakini kusema kweli mimi ningeomba tu kwamba waamuzi wazidi kuwa makini, na pia FA za mikoa ambazo tunakwenda kucheza, tukiwa tunacheza away, basi pia wawe makini na wawe wa kweli katika kuhakikisha kwamba anayepanda daraja anapatikana mshindi halali ambaye kwamba anakuja kupanda daraja mwakani. Baada ya mechi hii tuna mchezo wa FA tunacheza siku ya tarehe 21 dhidi ya Mshikamano katika uwanja huu huu wa Uhuru, na kutoka hapo tutaelekea mkoani Iringa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki na tutacheza na Njombe Mji, mechi ya kirafiki. Nadhani itakuwa kwenye tarehe 23, 24, na kutoka hapo tutaelekea Mbeya kwa ajili ya kuanza ligi kuu, I mean, ligi yetu ya daraja la kwanza FDL, na timu ya Mbeya Kwanza.
Kwa jina naitwa Abdulaziz Maya. Kwa matokeo ya mechi yetu ya Yanga Polisi, kutokana kwa sababu mechi hiyo ni ya kirafiki, matokeo sio mabaya sana, kama marekebisho madogo madogo. Na kuhusu ndugu zetu Zanzibar, wamejitahidi kwa sababu kwenye mashindano ndio kunatakiwa kuna mshindi na bingwa, ndio kama hivyo. Unaona Kenya wanaweza kupata ubingwa, kwa sasa hivi ndugu zetu Zanzibar washakosa penalti kama mbili.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.